Hello mpenzi Musa wa Musa Online TV, karibu tena kwenye kipindi changu cha afya. Na leo tarehe 14 mwezi wa 7 2022 tumepokea taarifa kutoka kwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Taarifa ya ugonjwa wenye dalili za homa iliyoambatana na kuvuja damu katika halmashauri ya Ruangwa mkoa wa Lindi. Tukumbuke kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 Wizara ya Afya ilipokea taarifa kutoka kwa mganga mkuu mkoani Lindi kuwepo kwa ugonjwa wenye dalili za homa unaoambatana na kutoka damu katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Kufuatia taarifa hizo, wizara ilituma wataalamu kutoka ngazi ya wizara na wengine kutoka Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii, Mamlaka ya Maabara na Mkemia Mkuu wa Serikali, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS, Chuo Kikuu cha Mzumbe, wataalamu kutoka timu ya usimamizi wa huduma za afya mkoa wa Lindi wa halmashauri za Kilwa na Ruangwa pamoja na wataalamu wa mifugo wa halmashauri za Ruangwa na Kilwa ili kufanya uchunguzi dhidi ya ugonjwa huu. Aidha, tulipata ushiriki wa wataalamu kutoka Shirika la Afya Duniani pamoja na Kituo cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa ya Marekani, yani US CDC. Barua hii inasema, ndugu wananchi, hadi kufikia siku ya tarehe 17 Julai 2022, jumla ya wagonjwa 20 na vifo vya watu watatu walitolewa taarifa. Aidha, kwa sasa wagonjwa wawili pekee wenye dalili hizo bado wamelazwa katika eneo hilo lililotengwa kwa ajili ya matibabu. Vile vile timu zimeendelea na ufuatiliaji wa watu waliotangamana na wagonjwa au contact ambao mpaka sasa hakuna aliyeonyesha dalili za ugonjwa huu. Ndugu wananchi, itakumbuka kuwa taarifa za awali ya sampuli zilizopimwa katika Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii National Public Health Laboratory zilionyesha majibu hasi negative kwa ugonjwa wa Ebola, Marburg na Uviko 19. Vilevile uchunguzi zaidi ulioendeshwa endelea kwenye Maabara ya Taifa ya Afya na Jamii na Wakala wa Maabara ya Mifugo ulionyesha majibu ni hasi kwa ugonjwa wa influenza, kimeta, anthrax, Crimean Congo hemorrhagic fever, yellow fever, chikungunya, West Nile virus and Rift Valley fever. Ndugu wananchi, katika kutangaza wigo la utambuzi wa chanzo cha ugonjwa huu, uchunguzi katika mamlaka ya maabara na mkemia mkuu wa serikali umefanyika ili kuthibitisha uwezekano wa kuwa na sumu au kemikali zinazoathiri afya ya binadamu. Majibu kutoka maabara hii imeonyesha kuwa hakuna sumu au kemikali yoyote inayowezekana kuathiri afya ya binadamu. Nachukua fursa hii, ndugu wananchi, kuwataarifu kuwa kwa sasa upimaji wa sampuli za wagonjwa kutoka maabara zenu umethibitisha mlipuko huu kuwa ni ugonjwa wa leptospirosis, field fever, na kuwa kwa lugha ya Kiswahili unajulikana kama homa ya mgunda. Kwa hiyo waziri wa afya jana tarehe 18 ametangaza rasmi kwamba ugonjwa huu umeshajulikana kama leptospirosis au field fever, na kwa lugha ya Kiswahili ugonjwa huu unajulikana kama homa ya mgunda. Leptospirosis ni miongoni mwa magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na unasababishwa na bakteria aina ya Leptospira interrogans. Ugonjwa huu umekuwa katika maeneo ya kitropiki ambayo ni yenye hali ya joto katika mabara ya Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, Afrika, Asia na Australia. Wanyama aina ya panya, kindi, mbweha, kulungu, swala na wanyamapori wengine wameripotiwa kupata maambukizi ya vimelea hivi na kuwa chanzo cha maambukizi kwa binadamu. Kwa Tanzania ugonjwa huu ni mpya, si mpya na ulishawahi kutokea mwaka 2014 katika halmashauri ya Buhingwe mkoani Kigoma. Ndugu wananchi, ugonjwa wa leptospirosis huambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kupitia Uchafuzi wa mazingira ikiwemo vyanzo vya maji kutoka mkojo wa wanyama wenye maambukizi. Maambukizi ya ugonjwa huu kwenda kwa binadamu na kupitia njia zifuatazo. Kwa hiyo tunataka tuangalie njia ambazo zinaweza zikakufanya ukapata ugonjwa huu. Njia ya kwanza, kugusa mkojo au majimaji mengine ya mwili kutoka kwa wanyama wenye maambukizi. Kwa kugusa mkojo au majimaji mengine ya mwili kutoka kwa wanyama kwenda kwa wenye maambukizi. Njia ya pili, kugusa maji, udongo au chakula kilichochafuliwa na mkojo wa wanyama wenye maambukizi. Kwa ukigusa udongo, maji au chakula kilichochafuliwa na mkojo wanyama wenye maambukizi, kuna uwezekano mkubwa ukapata ugonjwa. Kunywa maji yaliyochafuliwa na vimelea vya bakteria wa ugonjwa huu. Aidha, bakteria wanaweza kuingia mwilini kupitia ngozi au utando wa mucus, macho, pua au mdomo, au kupitia ngozi yenye mikwaruzo. Maambukizi ya ugonjwa huu kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine hutokea kwa nadra. Kwa ugonjwa huu tumeona unaambukizwa mara nyingi kupitia kutoka kwa wanyama kwenda kwa mtu au kunywa maji yaliyochafuliwa na vimelea vya bakteria. Ndugu wananchi, unasisitiza mgonjwa aliyeambukizwa vimelea vya ugonjwa huu huanza kuonyesha dalili katika kipindi kati ya siku 5 hadi 14, na wakati mwingine dalili hizi huweza kutokea kati ya siku 2 hadi 30. Dalili za ugonjwa huu zinajumuisha homa, kuumwa kichwa, maumivu ya misuli, uchovu wa mwili, mwili kuwa na rangi ya manjano, macho kuvilia damu, kutoka damu puani pamoja na kukohoa damu. Kwa hiyo tumeona dalili hizi, ukiona mtu anaumwa kichwa, maumivu ya misuli, uchovu wa mwili, kuwa na rangi ya manjano, macho kuvilia damu, kutoka damu puani pamoja na kukohoa damu. Hizi ni dalili za ugonjwa wa homa ya mgunda. Ndugu wananchi, serikali kupitia Wizara ya Afya na wadau wengine inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, kutafuta watu wengine wenye dalili hizi kuwapatia huduma. Mbili, kutoa huduma kwa wagonjwa pindi wanapojitokeza. Tatu, kuwezesha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vya kujikinga na maambukizi. Nne, kutekeleza dhana ya afya moja online health concept kwa kushirikiana na wataalamu wa mifugo, wanyamapori, kilimo na mazingira katika kudhibiti ugonjwa huu. Namba 5, kutoa mwongozo wa kitaalamu wa jinsi ya kubaini wagonjwa zaidi ya kuwahudumia. Na namba 6, kutoa elimu kwa jamii ili kujikinga dhidi ya ugonjwa huu. Ndugu wananchi, kwa bahati nzuri ugonjwa huu unaweza kuzuilika na kutibika. Wizara inatoa wito kwa watu wote kuzingatia yafuatayo. Njia ya kwanza, kuchukua hatua zote stahiki za kujikinga na ugonjwa huu, ikiwemo kuepuka kugusa maji au vitu vilivyochafuliwa na mkojo na wanyama, kunywa maji safi na salama ambayo yamechemshwa au kutibiwa. Mbili, mgonjwa mwenye dalili za homa, kuvuja damu, kichwa kuuma na mwili kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma ili apatiwe matibabu sahihi. Tatu, kutoa taarifa za wagonjwa wanaonyesha dalili zilizotajwa hapo juu endapo watabainika kuwepo ndani ya jamii. Kabla ya kuhitimisha, nipende kutoa pongezi kwa wataalamu wetu wa afya ngazi ya halmashauri ya Ruangwa na mkoa wa Lindi kwa kushirikiana na viongozi wao jinsi walivyoweza kubaini kwa haraka tishio hili na kutoa taarifa mapema. Hii inaonyesha jinsi eneo la ufuatiliaji wa magonjwa disease surveillance ilivyoimarishwa. Endeleeni na utaratibu huu na iwe kwa nchi nzima. Aidha, anawapongeza wataalamu wote kutoka taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa walioshiriki katika ufuatiliaji wa ugonjwa huu. Waziri pia alihitimisha, ndugu wananchi, wizara inaendelea kuchukua hatua za kushirikiana na kukabiliana na ugonjwa huu, kuendesha taarifa na kutoa taarifa kwa umma kuhusu mwenendo wa ugonjwa huu. Hivyo serikali inawahasa wananchi kutokuwa na hofu, kwani ugonjwa huu unaendelea kudhibitika, lakini pia ugonjwa huu unatibika kwa antibiotic. Jamani, hiyo ilikuwa ni barua ya jana alikuwa anaisoma Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Nikaona sio kesi kama Musa Online TV Na ukapata taarifa zaidi. Asante, na kama huja subscribe, tafadhali naomba subscribe Musa Online TV ili uwe wa kwanza kupata elimu mbalimbali zinazohusu masuala ya afya, na asante sana.